Habari gani mwana KOA TV? Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Moja kwa moja tunaangazia siasa za nchini Tanzania. Tunaingia katika akaunti ya Yericko Nyerere katika mtandao wa X, zamani ulikuwa unafahamika mtandao wa Twitter, akiwa anatolea majibu kutokana na kile ambacho Godbless Lema siku ya juzi aliweza kuongea mbele ya waandishi wa habari. Nataka nisome kile ambacho ameandika Yericko Nyerere. Yericko Nyerere aliandika hivi: kesho kuanzia saa 5 asubuhi nchi itasimama. Mtajua uchafu wa Mbelgiji na Mkanada wanaojiona wasafi. Mkanada alitishia kuwa asijibu uongo wake. Haya, ngoja kesho afafanuliwe asiyoyategemea. Twende kazi, hakuna kuhama chama mkipigwa. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo Yericko Nyerere amesema kwamba siku ya kesho, yani kesho saa 5 asubuhi ambapo watafanya press conference wakitangazia umma kwamba kile ambacho kinaendelea ndani ya chama cha Chadema, na pia watatoa madhaifu yote ya Tundu Lissu pamoja na Godbless Lema. Hapa nataka nipitie comment mbili tatu ambazo watu wameweza kuandika katika akaunti ya Yericko Nyerere. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Labela Mafia, anasema endelea kuchafuana na mfanye ubaya kama mwezavyo. Mwingine hapa anaitwa Akili Mnemba anasema mwisho wa kula hela za Abduli ilikuwa ni mwaka jana. Mwingine akasema tunasubiri baba. Mwingine akasema uchafu. Mwingine akasema Mama Gwaza anasema hivi kweli mnatoa sadaka Heche dhidi ya Ezekieli Weje? Mwingine anasema ficha, akatukana kidogo siwezi kusoma. Mwingine akasema akamdomo katakuponza we mshamba. Mwingine akasema una roho ngumu braza. Mwingine akasema matapeli. Mwingine akasema yaani kumchafua Tundu Antipas Lissu mtachelewa. Sina sana, hakuna mtu anayekuelewa. Mwingine akasema kuongea ni kutoa sumu moyoni, na nyi ongeeni yaliyojificha, sisi kazi yetu ni kuyachuja. Makapi tutayatupa, mazuri watajenga chama, mazuri yatajenga chama. Lakini mwingine hapa Madenge JR anasema tutapita kama kimbunga pyu. Mwingine akasema hivi hawa watu wawili hapo ni wanaweza kuongea ama kufanya kitu gani na umma wa Watanzania ukawaelewa kuanzia sasa hata maisha yao yote hapa duniani? Nani anaweza kuwaelewa na kuzingatia hawa watu? Wako wanauliza tu nani huyo? Mwingine akasema yani hichi chombo ikiongozwa na kitaongoza chama, yani hiki chombo kitaongoza hiki chama mwaka 2025. Mwingine akasema kwa tunavyojua we mdomo sungura unge tayari kidogo ameongea maneno ambayo ni makali kidogo. Mwingine akasema kwa hiyo huyo rafiki yako Abduli kwenu ni potential sana, sio? Mwingine akasema kumbe Godbless Lema alipiga kwenye mshono. Mwingine akasema moja ya vitu vilivyomfanya Yuda kumsaliti Yesu ilikuwa ni Mwingine akasema yani una mhemko wewe jamaa, sijapata kuona mwandishi smart wa vitabu hawezi kuwa roporopo kama wewe. Jisahaulishe tu, ngoja upite uchaguzi, hivyo vitabu utazidi kujiuzia mwenyewe. Mwingine akasema wazee wa kupima upepo na kulamba asali, mna nini cha kuwashauri watu nyie? Mwingine akasema hapa hakuna chama, tumepigwa ise. Mwingine akasema nchi gani inayosimama, labda useme mizimu yako itasimama. Mwingine akasema naona mnanada Tukana kidogo siwezi kusoma. Mwingine akasema haya ndo mambo nataka mjibu ili na yeye atufafanulie ukweli uliobaki, maana tunajua nyie upande wenu hamna jipya. Mwingine akasema acha woga, taja majina, Mkana na Mbelgiji ndo nini wao, mbona wakipasua ukweli wanaongea hawaongei kwa mafumbo kama ninyi. Mwingine akasema kwa asari bora chagua lamba. Mwingine akasema Chadema is finished. Mwingine akasema bro ulaliwa na mwingine akasema haya subiri, subiri tuone. Mwingine akasema hii. Mwingine akasema Lema alisema akiita press ya pili itakuwa funga mwaka. Mwingine akasema Lema akasema mguse anuke kazi kwako. Mwingine akasema umechelewa mkuu. Mwingine akasema ukitazama jinsi CCM wanafanya mambo yao na hawa wanaharakati wa demokrasia wanafanya mambo yao, utagundua kuwa kuna gepu la CCM kuendelea kubaki pale juu litabaki kuwa kubwa mno kwa miaka mingi sana. Mwingine akasema unahangaika sana. Mwingine akasema endeleeni kutukana, mnaonekana kituko. Mwingine akasema wakati mwingine punguzeni ujasusi. Mwingine akasema hawa jamaa bana wanasahau kuwa huyu ndiye mtu alisimama na kunadi nchi nzima katika kampeni za kumtaka awe rais wa nchi hii. Mwingine akasema zaidi wanaenda kupoteza hata kidogo walichobakiza. Mwingine akasema hawana cha maana, hawa ni matapeli. Mwingine akasema tulia ndezi chawa. Mwingine akasema think tank ya Mbowe na Yericko. Mwingine akasema nyie mnaotaka Mbowe awe mwenyekiti au kwa mara nyingine tena mkitaka chama ema mnamtaka chama chetu kiwe cha kafu ya Lipumba. Mwingine akasema wararushwa wakubwa nyie, sasa hivi Watanzania wanajua upande gani wakae, endeleeni kuandika vitabu vya majini, ndiyo kazi yako. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika peji ya au katika akaunti ya Yericko Nyerere pale Twitter. Na mimi ni Dio wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Tukutane wakati ujao. Usisahau kushusha komenti yako sehemu ya comment section, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, tafadhali subscribe na turn on notification. Kwa heri.